NCCR Mageuzi. Wengine wanachama wa zamani walikuwa wamehamia vyama vingine wamerudi ndani ya NCCR Mageuzi, wengi tu. Wengine wana nyadhifa kubwa kubwa kwenye vyama vyao wamerudi NCCR Mageuzi. Wengine wanachama wapya wamerudi ndani, wamekuja wamejiunga, omba kujiunga na NCCR Mageuzi. Mimi binafsi nimefanya ziara katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Kigoma, hapa Dodoma, Singida. Tumejifunza mengi. Kwa nini? Mpaka tukajiuliza siri. Zaidi ya miongo miwili sasa tangu mwaka 2000, sababu mwaka 95 2000 NCCR ndio ilinguruma kweli kweli. Kwenye uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi NCCR mpaka tunajua tusirudie kwenye historia, lakini ndio tuliweza kuitikisa Tanzania. Lakini mwaka 2000 tukaanguka anguko kubwa. Kwa nini? Janga la kujitakia. Elimu tuliyokuwa nayo kuhusu uendeshaji wa vyama vya siasa ulikuwa dhaifu. Viongozi waandaliwa hawakoti kwenye majalala. Namna ya kuandaa viongozi ni kiri tulikuwa dhaifu mwaka 2000. Namna ya kuitawala na kutatua migogoro ndani ya chama ilikuwa ni shida. Kila mtu anajiona yeye ni bora kuliko mwingine ndani ya chama. Watanzania wakasema hawa hapana hawa. Wakaamua kutuambia hebu mjifunze kwanza, mjue namna ya kujenga mifumo taasisi zilizo imara. Miongo miwili tangu mwaka 2000 mpaka sasa miaka 20 iliyopita. Tumekuwa watulivu sana. Na kati ya siri yetu kubwa baada ya kuzunguka dunia na kujifunza, tuliibuka na itikadi ya mazingira ya Kitanzania. Unaangalia makabila yote Tanzania, unajifunza wataalamu mbalimbali, wakina marehemu Dr. Mvungi wakafanya kazi usiku na mchana, Mwalimu Polisi Sikumbula Mwaiseja akazunguka Tanzania nzima kupata maoni yao, tamaduni zinaingiliana namna gani, makabila yanaingiliana namna gani. Tukajua kumbe Watanzania wanachotaka ni kujali heshima yao, kujali udugu wao. Na ile kauli ya Mwalimu, kanuni yenye kujali utu, yenye kusema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, binadamu wote ni ndugu. Unaileta jamii kwa Tanzania, jamii ya Tanzania. Na unaweza kuona hata Tanzania tulipata uhuru hapa bila kumwaga damu, kwa kuliunganisha taifa la Tanzania. Binadamu wote ni ndugu zangu. Binafsi nilikwenda Sweden zaidi ya mara 4 katika kuangalia, mara 4 mara 5 kwenye kujifunza International Idea, International Institute for Democracy and Electoral Assistance. Makao yake makuu yako Stockholm, Sweden. Kujifunza itikadi mbalimbali za dunia. Sisi NCCR Mageuzi ndio tukaja na itikadi ya utu. Tofauti na vyama vingine, itikadi ya utu. Na leo hii naweza nikaenda duniani mahali popote, na nimekwenda kuitetea itikadi ya utu. Is among of the best ideologies in the world. Ni kati ya itikadi zilizo bora duniani. Wewe utakuwa na kiburi chako, utatukana, utafanya nini? Ni udhaifu wa binadamu, na ndio sababu ni kati ya itikadi zilizo bora, sababu itikadi yetu inajali uhai wa binadamu. Na ili dunia iwepo ni uhai wa binadamu, wa wanyama, wa mimea, uhai. Uharibifu wa dunia leo, mambo ya tabia nchi, ni kuto kujali uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Na yote hayo ndio tukaja na itikadi ya utu yenye misingi ya haki ya msingi, utambuzi wa kuishi. Utaisoma kwenye katiba yetu. Misingi ya udugu, misingi ya kuheshimiana, misingi ya kuaminiana, misingi ya kulipenda taifa lako zalendo, misingi ya endelezo, misingi ya kuiona jamii kwanza, wewe baadaye, misingi ya kuweka maslahi ya mama Tanzania mbele. Ndio tukaja na itikadi ya utu. Na tunaweza tukaenda mahali popote kuitetea itikadi yetu, na tunakaribisha mijadala, tunakaribisha debate, vyama tujadili kuhusu itikadi zetu. Kwa sababu unaweza kumuuliza mtu kwa nini uko kwenye chama hiki, akashindwa kueleza kwa nini uko kwenye chama hiki. Unakuta ni kujadili watu tu. Wahenga wanasema simple minds discuss people. Ordinary minds discuss events, but great minds discuss issues, ideas.
Kwa hiyo unakuta mtu yuko mahali tu kujadili mtu tu usiku na mchana, panda shuka, umbea umbea tu. Niwahi kuambia hata bungeni pale kwamba ziko nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Nguzo ya kwanza majungu, ya pili umbea, ya tatu fitna, yani ya kusema uongo, ya tano kujenga chuki kwenye jamii, ya sita uvivu wa kufikiri. Nililiambia bunge, iko kwenye Hansard ya bunge, na nishaikurudia mara nyingi. Mtu mzima umbea umbea tu, mambo ya ovyo tu. Lakini unakuja kugundua mengi haya yanatokana na mfumo wetu wa elimu, udhaifu kwenye mfumo wetu wa elimu. Tunawaandaa Watanzania namna gani katika elimu iliyo rasmi na elimu isiyo rasmi? Tunawaandaaje Watanzania hao? Unasikia jambo Jakaya Kikwete anakuambia za kuambiwa weka na za kwako. Ukisikia jambo weka na kwako, tafakari, weka na ya kwako. Think big and positive. Ndio maana tunakaribisha mijadala, na ningefurahi sana kwenye mitandao ya kijamii watu wakabishana kwenye misingi ya itikadi, misingi ya sera. NCCR, sera yako ya elimu ni ipi? Na wewe chama hiki sera yako ni ipi? Tujadiliane, sera ya afya ni ipi na ya kwako ni ipi? Sasa ukitukana matusi, matusi yanasaidia nini? Mimi sijapata tatizo lolote kutokana sana kwenye mitandao huko kuelezwa hili, haininyimi usingizi, nikiri haininyimi usingizi. Lakini niwape Watanzania pole sana, hasa wale waliojiunga na chama chetu, na niwape heko kweli kweli. Wengine wametoka, lakini nawapongeza na watia moyo, wasimame imara, wasiogope. Tuko kwenye njia iliyo sahihi ya kulinda uhai wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye njia sahihi, narudia, ya kulinda uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tumefanya utafiti wa kutosha. Na wahenga wanasema mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe. Mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe. Hata kama NCCR haikuhusu wewe, kila siku tu ukiota huko na hiyo, ukifanya hivi uko hivi, sawa, ndio uwezo wako. Jenga hoja, tubishane kwa hoja, tuijenge nchi yetu kwa hoja. Tupitie vyama hivi. Vyama hivi ni taasisi za umma, sio kampuni ya mtu binafsi. Na ndio sababu hata bungeni niliwaambia, leo bunge lililopita pale, niwaambia waziri anasema eti wizara yangu. Hakuna waziri mwenye wizara. Ni wizara yetu, wizara yetu ya elimu, wizara yetu ya afya. Hakuna waziri anasema wizara yangu au mkuu wa mkoa anasema mkoa wangu. Au mwenyekiti wa chama anasema chama changu. Hakuna chama cha James Mbatia hapa. Hii ni taasisi ya umma kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo, kwa kuwa wote wanaojiunga nasi wanafuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanafuata sheria ya vyama vya siasa, wanafuata katiba yetu ya NCCR Mageuzi na taratibu nyingine zote zilizowekwa, tunatoa rai na tunaomba na wengine wengi wajiunge nasi zaidi na wajitokeze akina mama wengi na vijana kujiunga na sisi. Adult age distribution, vijana watu wazima kuanzia miaka 16 mpaka miaka 44 ni asilimia 71 wa Tanzania wote. Hawa ndio tunatakiwa tuzungumze namna gani wanaongoza nchi yao. Namna gani tuwasaidie vijana hao ambao ni asilimia 71. Mimi nimeshatoka kwenye rika hilo. Niko kwingine.